Na uchambuzi umekuwa mwingi sana huko mitandaoni. Tukianza kwa upande wa mlinda mlango Young Africans, watu wanahoji inakuwaje katika kikosi mlinda mlango ndiye aende kuibuka mchezaji bora wa mwezi huo, wengine wakilinganisha kutokana na aina ya mechi ambazo amecheza na namna ambavyo amefanya kuiokoa timu hiyo kukosa ama kufungwa, na amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba.
Mwezi.
Na wanasema ukiona kipa anachaguliwa kuwa bora ujue timu imeshambuliwa sana.
Kwangu mimi, mtazamo binafsi, Diarra hakustahili hii tuzo.
Ndio. Okay.
Yeah, hakuwa kwenye standard ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa vigezo vifuatavyo. Diarra amecheza mechi mbili, ambayo mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Pamba na mechi ya pili ilikuwa dhidi ya Mbeya City. As a goalkeeper tunaamini majukumu mama ambayo yanaweza akakufanya useme huyu kipa alikuwa na performance nzuri kwenye mchezo ni saves. Dakika 180 ambazo Diarra amedaka kwenye mechi za Yanga amefanya save moja peke yake. Kigezo kingine kikubwa ambacho huwa kinamfanya mchezaji awe termed in terms of man of the match ama mchezaji bora wa mwezi ni idadi ya alama aliyoishindia timu yake kwa uwezo binafsi.
Ndio.
Diarra kwa uwezo binafsi ameishindia Young Africans alama moja kwenye mechi mbili. Uwezo binafsi ulionekana kwenye mechi ya Mbeya City ambako alifanya ile save ya dakika za mwisho kabisa. Ile save aliyoifanya iliwahakikishia Young Africans kuwa salama na kuondoka kwenye ule uwanja na alama moja, kwa sababu ingetokea Yanga wamefunga ile goli, it means mechi ingeisha kwa Yanga kutoondoka na alama yoyote ile. Kwa hiyo Diarra alifanya save iliyohakikishia Yanga alama moja peke yake. Kwenye game mbili, statistic wise, Pamba Jiji ambao walianza na Young Africans mchezo wa kwanza, Pamba alimaliza dakika 90 bila kupiga shot on target wala shot off target, meaning hakukuwa na shughuli yoyote ya goalkeeper kwenye ule mchezo. Imagine Diarra kwenye mechi ya Pamba hata goal kick hakupiga kwa sababu Pamba hakuwa na attempt yoyote ile.
Ndio.
Imagine goal kick Diarra hakupiga kwenye game ya Pamba. Umekuja game ya Mbeya City, Mbeya City hakuwa na shot on target dakika zote 90. Hata hii save tunaizungumza hapa haikuwa save iliyokuwa imezalishwa na shot. Ilikuwa ni save ambayo Vitalis alijaribu kumtoka Diarra, Diarra akafanya akablock ule mpira, will count it as a save. Kwa hiyo mechi mbili Diarra amefanya save moja iliyoishindia Yanga alama moja. Huu si mchango wa kusema huyu mchezaji alikuwa na mwezi mzuri, kwa sababu walioingia naye finali in terms kuna kigezo kile cha clean sheet, ana clean sheet mbili. Yes, nitabaki hapo hapo na naziheshimu hizo clean sheet mbili. Lakini kuna mchezaji anaitwa Anton Trabi aliyeingia finali na Djigui Diarra. Anton Trabi amecheza dakika 180 sawa na Djigui Diarra. Anthony Trabi ana clean sheet mbili sawa na Djigui Diarra. Utofauti wa Diarra na Trabi unakuja sehemu moja tu. Diarra ameishindia Singida Black Stars alama 3 kwa uwezo binafsi. Trabi.
Okay.
Mechi dhidi ya Mashujaa, yes, Anthony Trabi.
Trabi.
Mechi dhidi ya Mashujaa, Singida alishinda goli moja tu. Goli ambalo aliliassist Horso Mwako Malanga na aliyefunga ni Anthony Trabi. Mechi iliisha kwa Singida kushinda hilo hilo goli moja, meaning goli alilolifunga Anthony Trabi ndio goli ambalo liliipa timu alama 3. Kwa vigezo vya clean sheet, Anthony Trabi naye ana clean sheet mbili. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji bora wa mwezi ambaye kwa namna ambavyo mimi ningepasave ni Anthony Trabi ambaye A alikuwa na clean sheet mbili, B alifunga goli ambalo limeishindia timu yake alama 3.
Ndio.
Out kwa Djigui Diarra ambaye yeye alikuwa na save moja as a goalkeeper kwa dakika 180 na save hiyo moja peke yake imeipa timu yake alama moja. Tukija kwenye category ya kocha bora, Ahmad Ali, I respect the guy, lakini naye hakustahili kushinda tuzo ya kocha bora wa mwezi kwa sababu amecheza mechi mbili kwenye ule mwezi.
Amecheza mechi tatu.
Mbili, ya tatu ni Azam ilikuwa Oktoba, amecheza mechi mbili.
Moja ni ya Oktoba.
Azam kwa Septemba.
Yes, Septemba amecheza mechi mbili tu ambazo kwenye hizo mechi mbili Ahmad Ali ameshinda alama 4.
Okay.
Miguel Gamondi kwenye mechi mbili alizoiongoza timu yake mwezi Septemba ameshinda alama 6. Make it make sense. Kocha aliyeshinda alama 4 awe ana mwezi mzuri kuliko kocha aliyeshinda alama 6. Kwangu mimi hizi tuzo zinapoteza validation kwa sababu wanaoshinda hawastahili. Coach bora wa mwezi alistahili kwa Miguel Gamondi, game 2 alama 6.
Coach bora wa mwezi.
Lakini pia kuna Selemani Matola ameiongoza Simba katika michezo miwili, amepata alama zote 6, lakini pia akifunga mabao 6 katika mechi 2.
Matola mchezo mmoja, pili kwa Oktoba.
Matola ni mechi moja, ya pili pia ilikuwa Oktoba.
Wa pili kwa Oktoba, okay.
Oktoba mosi, yes, Oktoba mosi. Matola ni mechi moja. Kwa hiyo pale ambao wange make sense kama anashinda tuzo, ungempa labda Romain Folz ama ungempa Miguel Gamondi. Hapo kusingekuwa kuna doubt. Lakini Ahmad Ally aliyeshinda alama 4 awe ana mwezi bora kuliko aliyeshinda alama 6, kwangu mimi hai make sense.
Nsajigwa, una maoni tofauti na kile ambacho nakizungumza Wakanda na Czech Republic?
No, so siko mbali sana. Lakini kuna issue ya mchezaji kwangu mimi Diarra alistahili kushinda hiyo tuzo. Yeah, na inawezekana labda kwa sababu magolikipa huwa washindagi sana hizi tuzo na kuna imani ambayo imejengeka mtaani, tuzo hii ya mwezi au ya msimu golikipa akishinda ni kama kitu cha ajabu, au mchezaji yeyote yule ambaye anacheza eneo la ulinzi akishinda, yani watu hawajazoea hivyo, watakuja hizo namba za magoli na assist ambazo golikipa hawezi kuzitoa.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nikimwangalia yeye as individual katika hiyo michezo miwili, kuna mchezo ambao yeye ndo kaweza kuamua yeye kama golikipa kwa nafasi yake. Golikipa hatuwezi kumdai magoli, kwa nini sio kina Duba kufunga magoli? Yeye alitimiza jukumu lake, akaishindia Mbeya City alama, Yanga alama ile mechi ya Mbeya City. Ile save moja tu aliyofanya dakika za jioni ambayo leo hii tunazungumza Yanga alikuwa na alama 3, lakini kwa sababu ya uwezo wake Yanga alifanikiwa kuondoka na alama 1. Kwa hiyo ukimcompare huyo na hao wengine, kwa mimi pia naona alikuwa anastahili kushinda hiyo tuzo. Kwa sioni kama kuna mjadala. Nadhani kikubwa ni mazoea tu kwamba golikipa huwa tumuoni kwenye hilo eneo. Kwenye kocha bora kama alivyozungumza Akanda, nadhani hapo ndo hapana uchambuzi mkubwa, pako wazi tu Ahmed Ally wa JKT hakuweza kustahili. Ila pale kwa mchezaji Diarra mimi naamini alistahili.
Mandala, nyie ni mashabiki na huwa mnazungumza huko ambapo mnakaa kwenye vijiwe, mnatambiana mitandaoni, mnatambiana. Kwa upande wa tuzo mwezi huu, na kwa maana mwezi uliopita, mwezi Septemba, kwenye ligi kuu, wewe umepokeaje kwa Ahmad Ally kuwa kocha bora na Djigui Diarra kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba?
Siwezi kujua atumia vigezo gani kumpa mtu tuzo kwa kocha bora, lakini ukiangalia kwa namba kama alivyochambua hapa Wakanda, unaona kabisa kwamba Gamondi alikuwa anastahili kuchukua ile tuzo kwa sababu ameshinda mechi mbili, amepata point 6, pia timu yake inacheza kwa uwezo mkubwa. Ni kocha ambaye unaona anastahili kuchukua tuzo ya mwezi huu, lakini sasa ndio huwezi kujua ametumia vigezo gani, na ligi yetu tunaijua wenyewe. Tuzo inaweza ikatoka hapa ukashangaa imekuwaje. Sasa sijajua, labda wanaangalia labda kocha mwenye mvuto zaidi, inawezekana pia labda litakiwa na Simba Sport Club, pia inaweza pia ikawa sababu. Unajua Simba ni klabu kubwa.
Ndio.
Kama Simba inakutolea jicho na kukutaka, tayari thamani yako ishapanda. Kwa hiyo hata inawezekana pia ni kigezo. Kama umetakiwa na Simba, kwa nini usiwe kocha bora wa mwezi?
Mandala sasa akashaanza kuvuruga.
Sijavuruga, ndio maana nimekwambia ukiongelea namba kwamba yani ukiongelea namba sasa Gamondi anastahili kwa kocha bora wa mwezi, si ndio?
Kocha bora. Ndio.
Ndio maana akasema siwezi kujua bana wanatumia vigezo gani. Ndio maana inawezekana pia kwa sababu Simba tulihusisha pia kumtaka yule, na inawezekana labda kama umetakiwa na klabu namba 5 Afrika, wewe ni kocha bora wa mwezi.
Aya.